Going to do, get a choir.
Alafu kile tutafanya,
So nikawatafutia PAG choir ikakuja.
tafuta kwaya nimukhabile kwaya pia.
So I went there and I preached.
Ninjawo ninga nandakambile
Then after preaching, I told them I want the daughters, the grandchildren, and the sons of this mama.
nimbola ni abakhana nabechukhulu nabasiani ba mama uno basinjila nimba bakha mafura nimba mafura
They stood up. I anointed them. After anointing them, walikuwa wamenunua miti, sema miti.
abe bakulile misala
Na those trees were specific, wanunue miti yenye ina kivuli.
Babakule misala chesinikha isaya khu misala icho
I prayed over the trees. Then we started planting. Kila mtu anashika mti wake. Kama wewe ndio first born kwa hiyo jamii, unashika mti wako, I pray, unapanda. Second born like that.
eka khuraka misala buli mundu abukula khwikwe khuraka makhuraka misala icho.
We planted the trees. Then after planting the trees, tukaenda mahali walikuwa wanaita nyumba yao, kwa sababu hata nyumba ilianguka.
Alafu baada ya kupanda hizo miti
Sasa nikaema
nikucha baranganga inyumba yawe sikayakwa tukaenda habucha bani nyumba
kwa hapo mahali kulikuwa na kanyumba, nikawaambia kila mmoja achukue jiwe, tofali,
nimbabola buli mundu abukule litifu
kuwakilisha wewe na kizazi chako.
wakilisha ibene ndo lwibulo lwo nibecha yao
Wakakuja hapo wakaweka mawe vizuri, nikaanoint hiyo mawe because it is an altar that I'm raising.
nibara machino bulayi nira mafura machino kwa sababu ni madhabahu ninainua.
Then after raising up an altar,
Alafu baada ya kuinua hayo madhabahu indera lipeshe
nikaleta besheni, nikamwambia kila mtu atoe sadaka kulingana vile anataka kutoa kwa hii madhabahu ya kwenu.
buli mundu aine sadaka khulondokhana ndi khwenya khurula mumadhabahu kano bayinise paka ing'ombe
Walitoa mpaka hata ng'ombe. And we pulled with it, tukatoka kwa hiyo boma.
bakhurula nabyo ango.
What am I trying to say?
Mbola sina
If you want to heal your family land, you don't slaughter and shed blood, but you make sure the offering that you give,
ukitaka kuponya shamba haumwagi damu unahakikisha ile sadaka unayotoa,
the moment that offering leaves that home,
wakati hiyo sadaka inatoka kwa hiyo boma, boma yako inapona.
your home becomes delivered. Praise the Lord.
Amen.
So some of you can organize.
Kwa hivyo wengine wenu mnaweza kupanga, mko na pastor hapa,
You ask pastor here, pastor, you start the revival on a Thursday.
mnaanza revival siku ya Alhamisi,
You do it on a, what's wrong with you? You do it on a, we do it on a Friday.
naifanya Friday, alafu saa Jumamosi
Then Saturday, he prays for you as a family.
anawaombea kama jamii.
Sema amen.
Amen.
Abarende sio baida baenga.
Majirani wakiangalia kule nje
Babola mwijire mwisabo.
watasema mmekuja makumbusho, mmekuja mkoo.
Mwijire mbukoko. But you here, there is something in the spirit you are breaking
Lakini nyinyi hapa kuna kitu kwa anga mnavunja
that will never repeat again to trouble your family.
ambayo haitarudia tena kukula familia.
I pray may that one become your portion in Jesus' name.
Naomba hiyo iwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
If you believe it, lift up your hand and say amen.
Ikiwa inua mkono sema amina.
Because every family
Kwa sababu kila jamii
has been destroyed by who was invited.
imeharibiwa na ni nani alialikwa.
Enga jirani, bola jirani, neighbor, onyahananga khulwa omucheni wecho wenywe.
Wala jirani uneiba onya unasumbuka kwa sababu mgeni aliyekuja kwenu.
Abandi muno bebuli benywe bali bayanja Lejo Maria.
Wengine wenu hapa wazazi wenu walikuwa wanapenda Lejo Maria,
Mama Lejo barule. Abalejo barule balkalareira.
walejo wametoka kule Balikalare, unaniangaliaje?
Mumenga mbwene sikekholekhanga.
Sina fanya.
Mama Lejo baongo mwenywe mutu bwosi.
Alafu wakeshe kwa nyumba yenu ne viuma ikiwachoma mikono na wanabubula kwako.
Nende michuma chikhusamba makhono ya kano iya. Ne babirila khwibe. Iwo ichunya matakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Abanji khwinywe abebuli benyu baleranga bandu belija musambo
Wengine wenu wazazi wenu walileta watu Elija Msambwa wakachinja kuku
mabasinja ing'ombe kutukho bachende cha babolo kacho lirakho yawo bachenda khandi babola makuwaka naye achilakho bachenda yawo babola lichoti naye khandi oreba injala ta bachenda khandi babola oh kutoi naye khandi isunjulakho yawo mabachenda bakabange pande pande pande.
usiku, wanatembea tu akisema ukachokulia hapo, wakakulia hapo na wewe ulichoki kulia hapo, ukutoi kulia hapo, na wanazunguka wakigawa vipande.
But what you don't know is this: those people are raising up the spirits of the dead and giving the demons power to rule your family.
Lakini kile hujui ni kwamba hao watu wanainua roho waliokufa na wanapea mapepo nguvu ya kutawala.
Today I come to declare, if there is any demonic oppression that has been controlling your family, by the reason of the power of this altar, may the Lord scatter them.
Leo nimekuja kutangaza kama kuna operation ya mapepo ambayo inatawala
Demons of immorality, demons of
roho ya usherati,
Asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Unajua ni kwa nini mloranga bandu bafwa?
Omanye khulwa abantu bafwa,
It is because when they speak to the soil,
kwa sababu anapoongelesha ardhi, unaona
you see, people who work with the devil,
watu wanaofanyia shetani
they only work
wanafanya tu
with the spirits of the dead.
na roho za waliokufa.
Somewhere in the Bible, the Bible tells us that there was a time there was no prophet on the land.
Biblia inasema kuna wakati hakukuwa na nabii.
And the Bible says that Saul was looking for a prophet.
Biblia inasema Sauli alikuwa anatafuta nabii,
And he went and he was told there was no prophet.
na akaenda na hakukuwa na nabii,
But there was a witch at Endor.
lakini kulikuwa na mchawi.
And the Bible says, when Saul went to the prophetess, to the witch, the witch said, there is a man that is coming from the soil.
Biblia inasema wakati Sauli alienda kwa yule mchawi, mchawi akasema kuna mtu anayetoka kwenye ardhi,
And she gave the description of the man.
na akafafanua yule mtu.
And Saul said, that one is the one that I want you to speak to.
Na Sauli akasema huyo ndio nataka uongeleshe.
And Samuel said unto Saul, you are going to die today.
Na Samueli akaambia unaenda kukufa leo.
Let me tell you, a spirit of the dead can never speak success over your life.
Nikwambie roho iliyokufa haiwezi nena kufanikiwa kwako,
But the devil will always use that spirit to bring calamity in your family.
lakini shetani anatumia hiyo roho kuleta shida kwa familia.
Today we came to declare every calamity we have been burying people in your family.
Tumekuja kutangaza kila uovu kwa mkizika watu mmekuwa na kifo, mmekuwa na kisirani.
You have been having debts. You have been having misfortune. Today I hear the Lord says, that spirit today it is going to die.
Leo nasikia Mungu akisema kwamba hiyo roho leo
Say yes. Say yes. Say yes. Alafu nyola senje wo wichira bolo umanye.
alafu unapata anti yako amekuja anasema unajua mama yenu amenisumbua,
Umanye mama inywe wainyasie sana. Mama inywe wainyasie sana. Kenya mukhonelisa bo sali mama inywe tawe.
inafaa kufanyia makumbusho, sio mama yako.
Kila mtu sema tawe. Sema tawe. Sema tawe. Sema tawe.
Sawa.
And most of the people who bring us those reports, they don't contribute anything.
Abantu balera mangana kufana mbozi bachangakho sio sita.
They only come with the dreams, but not money.
Bechacha na maloro. Hakina mpesa tae.
Bwana asifiwe sana. Babaire ne babolo bolo musakhulu bakhwekho sina ing'ombe khumalilisa
Alafu anakutuma anakuambia ndio umwambie bwana yako tunataka ng'ombe.
lisabo lya papa uwo. Papa uwo aikhala mulukaka. Basi warula musidindo aikhala khulusina
Saa hiyo baba yako amekaa kwa fence pale. Ametoka kwa kaburi anakaa pale pembeni.
wasula okhuluha babola achenda ata nolupanga mumukongo ayinda awarema muna mukhola
Basi uruhuruha hapumziki. Wanasema anatembea na panga na ngoja kukata mtu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ndio vitu zinatumalizanga kwa sababu unakuta anytime you attend those things,
Kwa sababu hizo ndio vitu zinatumaliza. Unaona kila wakati unaposhiriki hizo vitu, ukipata watu wengi ambao wanashiriki makumbusho, wakati wanaondoka wanakufa, wengine wanagonjeka, wengine wanapoteza ndoa, wengine wanapoteza kazi,
90% of people who attend those things, when they leave, they die, they get sick, lose their marriages, lose their jobs, and even some of them, they end up becoming mad.
wengine wanakuwa wazimu.
And ukisikia the histories behind them, you will be told,
Ukisikia historia ya hao watu, utasikia alikuwa ametoka kwao, kwa sababu ardhi imenena.
kwa sababu the soil is speaking. I came to prophesy in this place.
Nimekuja kutabiria mtu hapa,
Any calamity from your family soil, I declare it will not come after you.
kila uovu kwa familia yenu haitakufuata,
I say it will not come after you.
haitakufuata.
Give 7 people high five and tell them it will not follow you.
Patia watu saba high five, haitakufuata.
Walk around and give them a high five and tell them you are coming out. Say you are coming out. Say you are coming out. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Your father must sleep. I say your father must sleep.
Baba yako lazima alale, nyanya yako lazima alale, dada yako lazima alale, baba yako lazima alale.
Your grandmother must sleep. Your sister must sleep. Your mother must sleep. Any demon that is using them, we declare today, fire!
Kila roho ambayo inakuangusha, natangaza leo.
The Bible Says there is no communication between the dead
Biblia inasema hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai.
and the living. Somebody say Amina.
Sema amina.
Ooh. Somebody say amen.
Tusema amina.
So number 4, the soil has got, the soil keeps records.
Ardhi inaweka historia, inaweka rekodi.
Listen to this and listen to me very well.
Nisikilize na unisikilize vizuri.
And I want you to observe your family.
Na nataka uangalie familia yenu vizuri.
Where I come from,
Mahali natoka,
I had grandfathers.
nilisikia mababu,
I had, nilikuwa.
au nilikuwa na mababu zangu,
And there was this specific grandfather.
na kulikuwa na huyu babu mmoja.
Alikuwa kijana kijana, lakini si mchache.
Hakuwa mzee, yari mpuka mpuka lakini si kidogo.
Alikuwa anaitwa Manyama.
Yarangwa kinyama.
Sema Manyama.
Manyama.
Ama usipomuita Manyama,
Nora muranga Manyama,
muite Ofuye.
murango fiye.
Hakuna mtu msikale mwenye ajui Manyama.
Amo mundu msikalora manyire Manyama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mliwahi sikia hiyo jina?
Angaba wila kamera yako.
Ofuye ama Manyama.
Ofuye nomba Manyama.
That man had dogs.
Huyu mtu alikuwa na umbwa.
Mkikosana na yeye,
Mkosana naye,
he will come for you in your house.
yeja kuichira munju mumwo.
Noula nakubola nja kwenda.
Ukisikia kikwambia nitakukujia,
Ama.
chako hurura, chako tia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nomkosea chama kubole nja khola sina.
Ukimkosea tu na kwambia nitakukujia.
So when the man will come,
Kwa hivyo huyu mtu angekuja, atavunja mlango wako, akupige, akukate,
he will break your door, beat you, cut you, then aachilie umbwa zikuume.
mara kule chimbwa huruma.
The man scared the police.
Huyu mtu aliogopesha hata askari.
No policeman will come to a village to arrest him.
Hakuna askari angekuja kwake kumshika.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Now this Manyama is dead.
Kwa hivyo huyu Manyama alikufa.
In our family, there is a young man
Katika familia yetu kuna kijana
who is his brother's son.
ambaye ni mtoto wa ndugu yake.
The exact replica of Manyama
Ni Manyama kabisa kabisa.
being alive today.
Akanaishi leo.
Manyama alikuwa anapiga mama yake.
Manyama ya mpaka nyina.
This one anapiga pia mama yake.
Unoganda tiabakani.
Tell your neighbor, neighbor, you are not far from what is eating your family.
Ona jirani jirani. Hauko mbali na kile kinakula jamii yenu.
Some of you will find that if you go slowly,
Wengine wenu utapata ukienda pole pole.
maybe you are a lady.
Pengine wewe ni dada katika familia yenu, mnaolewa, lakini baada ya miaka 3 unarudi na matasi.
In your family, you get married. But after 3 years, no karwane. Your sister was the same.
Dada yako alikuwa hivi, yule mwingine alikuwa hivi, yule mwingine alikuwa hivi.
The other one was the same. The other one was the same. And when you look the reason, the same, same thing that is about to take you back.
Na ukiangalia sababu inakuwa tu ni kitu hicho hicho ambayo pia inataka kukurudisha.
It is called the record of the soil.
Inaitwa historia ya ardhi.
And everybody of us, your family problems are different from your neighbor's problem.
Na kila mmoja wetu, shida za familia yenu ni tofauti na za jirani.
There is a certain family,
Kuna familia fulani
they don't get married.
hawaolewangwi.
Bwana asifiwe sana. Yaani mnaweza kuwa na mtu hata kwa utoto agro.
Unyala mundu kata mulwana.
Nyinyi mtiuna bana, mtiuna bana, mubisha abandi mfuna kila mchihwi mwitufwe.
Hii mnatengeneza watoto, mnatengeneza hata kwa kuni, mpaka kwa msitu.
Mpaka mwitufwe, lakini katae eza mwira abana mucha nabo mwitufwe yeruha.
Lakini wakati mnapeleka msituni anatoroka.
Hii maneno kwani mnajifanya hamjui? Wino rafa ulwako mwitufwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ndio inakuanga testing ground. Kujua kama wewe ni chehe nomba sole chehe ta. Ta onyola njuki yako kwa ubara cho kana no kulero mwana mokusinjisisia. Okuone sasa okwe sika kamata.
Yakubola mwana lekhana nase wakhanjakile. Shika kamanda, lekhana nase mwana.
Wachana na mimi mwana.
Ese bindu ebyo sinyata.
Pendi hiyo tabia.
Nobukula omwana womundu mokwikale naye munyumba.
Ukichukua afungie kwa nyumba.
Moro muziki kwa ndolo kula kayanga.
More andole rakai.
Bwana asifiwe sana. Nomba mafura.
Omba mafura.
Ukalukha nonyola baliwo bali. Kata omundu sasiniekho wasie ta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka omwana undi niyareba mwana yeta umbe kundu sina ino. Okaye kumwana kufwana ata likhobo kuno. Mundu kata saloma ta, yamenga naye ngasi. Yamenga naye ngasi. Bwana asifiwe sana. Noba noli muno lero khusayila obulolo. Bwana asifiwe sana. Nonyola omwana womundu muliako mustari. Bana khuria ta. Mula vijana. Bana khuria ta. Bola omwana womundu khuyanjile. Naye khandi abole kholile sina. So there are people you'll find that they are in that line.
Kwa hivyo utapata kuna watu ambao wako katika laini hiyo.
They grow up, they become old, they never get married.
Wanakuwa, wanazeeka, hawaoi.
When you follow slowly.
Ukifuata.